WAFAHAMU Al Ahly Tripoli, wapinzani wa Simba Sports Club katika mbio za kuwania ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika. Wachezaji wa klabu ya Simba Sports leo alfajiri Agasti 11 wameondoka nchini kuelekea Libya kwa ajili ya mchezo wao wa kwanza wa kombe la shirikisho barani Afrika watakaocheza dhidi ya klabu ya Al Ahly Tripoli ya nchini humo. Katika mchezo huo utakaochezwa Septemba 15 katika dimba la Tripoli Stadium, Simba ana kibarua kizito cha kupata ushindi ugenini dhidi ya timu yenye mafanikio makubwa na uwekezaji mkubwa. Al Ahly Tripoli ni klabu ya pili kwa mafanikio nchini Libya ikiwa na mataji ya ligi kuu 13, lakini ndiyo klabu yenye mafanikio zaidi kimataifa nchini kwao. Mafanikio yao makubwa walioyapata ni kucheza nusu fainali ya kombe la shirikisho la Afrika mwaka 2022 na robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika mwaka 2017. Msimu uliopita walimaliza nafasi ya tatu kwenye ligi kuu yao, ambapo kufuatia kutoridhishwa na matokeo hayo wakazama mfukoni na kufanya usajili mkubwa kwenye uwezo wa kurejesha heshima yao. Miongoni mwa usajili wa kushtua walifanya ni wa mshambuliaji Mabululu ambaye amesajiliwa kwa dau la bilioni 4 na inatajwa kuwa ndio usajili mkubwa zaidi katika historia ya klabu hiyo. Mechi ya pili ya marudiano itapigwa Septemba 22 katika dimba la Benjamin Mkapa. Ni yapi maoni yako? Tunafahamu Simba Sports Club msimu uliopita mwaka 2023 2024 Simba ilikuwa na wakati mgumu, kila iliposhiriki ilifanya vibaya, yani sio kwenye mbio za kuwania ubingwa wa kombe la mabingwa barani Afrika na sio kwenye upande wa ligi kuu ya NBC Premier League. Simba Sports Club walionekana kufanya vibaya, lakini tunaona msimu huu wa mwaka 2024 2025 wamefanya usajili mzuri kweli kweli ili kuweza kurudisha heshima yao ambayo ilikuwa imepotea. Tunakumbuka misimu ya nyuma hiyo Simba Sports Club aliwahi kutoa ubingwa wa ligi kuu ya NBC Premier League mara nne mfululizo, huku wananchi Yanga wao wakipoteza. Usajili huu ambao Simba Sports Club wameufanya, hii ni njia pekee ya kuweza kusolve matatizo yote ambayo walikuwa wanakutana nayo. Je, unawaona wapi Simba mbele ya Al Hilal? Unadhani Simba watatoboa au hawataweza kutoboa mbele ya Al Hilal ya huko Libya? Ni yapi maoni yako? Tutumie maoni yako hapo, tutumie komenti yako hapo, nasi tutaipitia. Nikukumbushe tu kama huja subscribe, endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare mbalimbali.